Katika maeneo mbalimbali nchini, wakazi wa kata ya Kayenze wilayani Ilemela mkoani Mwanza wamesema watampigia kura kiongozi wa chama chochote mwenye dhamira ya dhati katika kutatua changamoto zinazowakabili ikiwepo ya uhaba wa maji. Mwandishi wetu Innocent Alois ametuma taarifa ifuatayo.
Kwa muda mrefu wakazi wa kata ya Kayenze wilayani Ilemela mkoani Mwanza wanakabiliwa na changamoto za ukosefu wa maji safi na salama, lakini kuchangishwa na kutafunwa fedha za mradi wa maji na ujenzi wa shule ya sekondari sanjari na vitendo vya uhalifu ndani ya ziwa Victoria kunapelekea wananchi wa kata hiyo kutokuwa na imani na baadhi ya viongozi.
Viwanja vyetu vikauzwa kwa makubaliano ya sisi ya kwamba zile hela ambazo zitatoka kuna sekondari itajengwa na milioni 5 itaenda kwenye mchango wa maji.
Wakati kituo cha polisi hakijajengwa hapa, hali ya amani ilikuwa sio nzuri sana.
Matumaini yetu wanavyoongea hao wagombea, kama watatuletea kweli maji, wakatuletea sekondari, wakatuletea watu, watuboshea manani ulinzi, Kayenze yetu inaweza kawa safi.
Azam News inahudhuria mkutano wa kampeni za diwani wa kata hiyo James Katoro kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye siku chache zilizopita alinusurika kifo baada ya kupigwa risasi katika vidole vya mkono wake wa kushoto akiwa nyumbani kwa wazazi wake mkoani Simiyu, licha kuahidi maendeleo katika sekta za afya na elimu. Kipaumbele chake cha kwanza ni kuimarisha amani.
Mkinipa kura tarehe 25, ndani ya mwaka mmoja, kama Mungu anapenda, lazima sekondari tuwe nayo, sekondari ya Kayenze. Nitahakikisha nitashirikiana na jeshi la polisi, ikiwezekana nitaongeza nyumba ya mapolisi ili niwe na mapolisi wengi, na mapolisi nitawasimamia ipasavyo. Polisi yoyote yule akijichanganya kufanya uhalifu, kukamata bodaboda, vijana wangu, wadogo zangu, nitasema neno moja tu, tufai.
Kutoka katika viwanja vya Kayenze moja kwa moja hadi katika viwanja vya Magomeni vilivyopo Kirumba wilayani Ilemela, mahali unapofanyika uzinduzi wa kampeni za mgombea ubunge wa Chadema Highness Kiwia, aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo awamu iliyopita.
Nimeingia kwenye ubunge kipindi cha miaka 5 tumepata zaidi ya kilomita 13 za lami. Mimi mkinichagua, mkirudisha mimi na madiwani wangu wote 19, yaani hatutamsumbua bro Lowassa. Yaani brother Lowassa yeye akija hapa mimi nitazungumzia habari ya Machinga Complex. Hizo ndio habari nitakazozungumza naye, lakini sio katapila, kijiko, tipa. Hiyo ngoma tutamaliza kwenye ngazi ya halmashauri.
Endapo wagombea hawa watapita katika uchaguzi ujao, utakuwa ni muhula wa pili kwa Highness Kiwia wa Chadema kuongoza jimbo la Ilemela, na ni mara ya kwanza kwa James Katoro wa CCM kuwa diwani wa kata mpya Kayenze jimboni humo. Innocent Alois, Azam News.